السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون، معشر السلفيين، أهل السنة والجماعة، أهل الأثر، الغرباء، الطائفة المنصورة، الفرقة الناجية، حفظكم الله. ففي هذه الليلة، ليلة الاثنين 27 من شهر الله المحرم رجب مضر لعام 1446 من الهجرة النبوية، نلتقي وإياكم في هذا المركز النير الطيب العظيم إن شاء الله، مركز الإمام ابن قيم الجوزية حرسه الله تعالى. Ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu katika sunna wa salafia, Allah wahifadhi nyote na tuhifadhi na sisi pia katika usiku huu ambao ni usiku wa tarehe 27 ya mwezi wa Rajab mwaka 1446 Hijiria, almuwafiq, usiku huu unawafikiana na tarehe 26 ya mwezi wa Januari mwaka 2025 Miladia. Allah subhanahu wa ta'ala ametukutanisha sisi katika markazi hii adhim insha Allah, markazu Ibn Qayyim al-Jawziyya iliyoko hapa katika wilaya ya Hai, Boma Ng'ombe, katika mkoa huu wa Kilimanjaro, markazi ambayo inasimamiwa na kuongozwa na ndugu yetu akhun fadil wa sheikhun aziz الشيخ عبد الكريم مراسة حفظه الله تعالى، هو ومن معه من إخوانه وطلابه وأعوانه الفضلاء في هذا المكان. Markazi ambayo inasimamiwa na ndugu huyu mbora hafidhahullah Sheikh Abdul Karim Murasa na wale ambao yuko nao hapa katika wanafunzi wake, ndugu zake, watu wenye kumsaidia mambo katika wazee na vijana. Allah subhanahu wa ta'ala ametutunuku khairi hii ya kukutana nanyi katika mahala hapa. Nasal Allah subhanahu wa ta'ala an yaj'ala hadha al-liqa liqa'an mubarakan nafi'an. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie kutano hili ni kutano ambalo limebarikiwa lenye kuleta manfaa. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala an yuallimana ma yanfa'una wa an yazidana ilman. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atufundishe sisi kile ambacho kitatunufaisha na atuzidishie ilmu, na atujalie sisi ni katika wale ambao yukhlisuna lahu ad-din, wanamtakasia yeye dini na ibada zote. Aturuzuku ikhlas Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini baada ya kusema hayo, ambapo ni shukurani kwa Allah subhanahu wa ta'ala na ni dua, twamuomba yeye baraka wal qabul kwenye vikao kama hivi. Pia nitawashukuru ndugu zetu wenyeji masalafi wa hapa wakiongozwa na Sheikh Abdul Karim hafidhahullah kwa ukarimu wao toka tumefika, bashasha, ikram mbalimbali. Unaona hali kwamba hawa wandugu wanapenda ndugu zao, wanapenda wageni, na ule undugu wa kweli unadhihiri unapoangalia nyuso za watu na namna watu wanavyohangaika kwa ajili ya ndugu zao. Hafidhahumullahu ta'ala. Tunawashukuru kwa kweli kwa hichi ambacho mmetufanyia sisi wageni wenu na ndugu zenu. Tunamwomba Allah awahifadhie mema haya katika mizani ya hasanati zenu siku ya Kiyama, katika siku ambazo tutakuwa na haja zaidi na mema haya kuliko wakati wowote ule. Ndugu zangu Waislamu, tumekutana katika muhadhara kama ilivyotangazwa, muhadhara ambao umeingia katika barnamiji adhim ambayo Sheikh Abdul Karim ameiasis katika masjidi hii, barnamiju ya Yaumul Ilm, na sisi tumepewa nafasi ya kufanya muhadhara huu baina al-maghrib wal-isha katika kufanikisha barnamiji hii. Muhadhara wetu wa leo, barakallahu fikum, haitokuwa mada mpya, bali itakuwa ni mwendelezo wa mazungumzo ambayo tulianza masiku kadhaa yaliyopita, miezi iliyopita, ambapo tuliyazungumza hatukuyamaliza. Tuna kiporo kirefu kabisa. Sasa Sheikh Abdul Karim alipo nikumbusha jambo hili la kufanya muhadhara hapa, na kama tuna deni hapa la kulipa, akanitaka pia kuendeleza yale mazungumzo ambayo tuliyaanza kwa kadri Allah subhanahu wa ta'ala atakavyotuwafikia. Ikiwa tutaweza kuyamaliza kwa leo falhamdulillah, wa illa hapa ni kwetu, maadamu uhai upo na afya, tutaendelea kukutana kwa ajili ya kukumbushana katika mambo haya. Kwa hivyo si lazima mada hii imalizike leo, lakini kile ambacho kitazungumzwa kitakuwa ni ukumbusho kwetu sisi wazungumzaji na nyinyi wasikilizaji. Mada ambayo iko mezani tunazungumzia mumayizatu wa khasaisu almanhaji salafi, vipambanuzi na sifa maalumu za hii manhaj ya wema waliotangulia. Hadha almanhaj alazim lahu khasaisuhu wa maalimuhu. Manhaji hii adhim kama wanavyoeleza ahlul ilm ina sifa zake maalum. Manhaji hii ina nembo zake na alama zake. Kwa wale wote ambao Wanaifuata manhaji hii na kushikamana nayo. Hizi nembo na hizi alama zinadhihiri kwao kwa uwazi kabisa, wala hazitatizi. Na ukizikosa alama hizo kwa watu ambao wanajinasibu na da'wa hii, basi yakinisha kwamba watu wao hawamo, wanajitia tia tu na kudai madai ambayo hayana uhalisia. Kwa hivyo maalimu za da'wa hii ni vitu ambavyo vinawabainisha masalafi wa kweli na wale wenye kudai tu. Na sisi tumefundishwa kuwa wa kweli katika dini ya Allah. Tunachokisema ndicho ambacho tunakiitakidi na kukifanyia kazi. Mambo ya kudai na kujinasibu kwa vitu ambavyo hatunavyo wala hatuvifanyii kazi sio katika misingi ya da'wa hii. Sasa hizi maalim ni chujio la kuwachuja wa kweli katika da'wa hii na wale watu wa kudai madai yasiyokuwa na ukweli. Katika kuyaanza mazungumzo yetu ya leo, napenda nihitaje riwaya ذكرها إمام أهل السنة أبو عبد الله أحمد ابن حنبل الشيباني رحمه الله تعالى في مسنده من طريق إبراهيم ابن عبد الرحمن العذري رحمه الله تعالى. اختلف العلماء المحدثون في إبراهيم ابن عبد الرحمن العذري، بعضهم عده من الصحابة وبعضهم عده من كبار التابعين رحمة الله تعالى عليه. Riwaya hii imepitia katika njia yake. يقول النبي صلى الله عليه وآله وسلم: يحمل هذا العلم من كل خلف عدوله، ينفون عنه تحريف الغالين وانتحال المبطلين وتأويل الجاهلين. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amewahi kusema akiuambia umma na kutoa utabiri mkubwa sana kwa kusema, yahmilu hadha alilma min kulli khalafin uduluhu, wanaibeba hii ilmu kutokea katika kila kizazi wale waadilifu wake. Min kulli khalafin ay min kulli jilin, wanaibeba ilmu hii. Walmuradu bililmi huna alilmu alshar'iyyu, na muradi wa ilmu hapa ni ilmu ya kisheria, ilmu ya dini. Qala Allah, qala Rasulullah, qala as-salaf. Elimu hii anasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanaibeba katika kila zama wale waadilifu wake, wale watu bora kabisa kwenye kila kizazi, kwenye kila zama, ndio ambao wanaibeba ilmu hii ya dini. Wa hadha fadlullahi subhanahu wa ta'ala alaina, na hii ni katika fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala juu yetu sisi Waislamu, kwamba ilmu ya dini yetu haibebwi na makapi au watu wasio na maadili na viwango. Ilmu hii inabebwa na watu madhubuti, wenye maadili, wenye wara, wenye taqwa, watu wenye akili waerevu. Allah subhanahu wa ta'ala amejalia hivyo kwenye kila zama, wenye kuibeba ilmu hii ya dini ni watu waadilifu. Ndio maana tunawataka Waislamu Wawaelekeze wale watu wao wenye akhlaq, wenye taqwa, wenye akili safi kwenye kusoma ilmu ya dini, maana hao ndio watu wake. Ama wale makapi failures, watu mapepe wameshakwama katika mambo ya kilimwengu, hawahitajiki, ndio mkawasukumiza katika madaris na katika marakiz kwamba basi akasome dini, labda atatusaidia katika dua. Hao sio walengo wa kubeba mafundisho ya dini. Yahmilu hadha alilma min kulli khalafin uduluhu. Kisha akasema alayhi salatu wassalam, yanfuna anhu tahrifa alghalin, wanaiondoshea hiyo ilmu upotoshaji wa waliochupa mipaka, wantihala almubtilin, na hila za watu wa batil, wa ta'wil aljahilin, na tafsiri za urongo za watu wajinga. Kazi ya ulama ni kuifafanua dini na kuiweka wazi kwa kiasi ambacho upotoshaji wa watu waliochupa mipaka unabainishwa na hila zao zinawekwa wazi na tafsiri zao za urongo zinawekwa wazi na watu wa ilmu. Hadithi hii adhim, wanawazuoni wa ahli sunna wa zamani na katika mutaakhirin wamezungumza maneno mengi sana wakiizungumzia hadithi hii na kuifafanua. Mimi nimtaje mmoja katika ulama almutaakhirin min almuhaddithin, al-Imam Abu al-Hasan Mulla Ali al-Qari Nuruddin Ali bin Sultan Al-Harawi rahimahullahu ta'ala, kwenye kitabu chake adhim sana Mirqatul Mafatih Sharh Mishkati al-Masabih, alipokuwa anaisherehesha hadithi hii akauliza swali alafu akalijibu kwa kusema rahimahullah, lima khussa haulai bihadhihi almanqaba, ni kwa nini basi wamehusishwa watu hawa watu wa ilmu waadilifu kwenye kila zama, kwa nini wamehusishwa watu hawa kwa makarama na sifa njema kama hizi? Limeulizwa hili swali. Sheikh anasema rahimahullah, faujib, na pakajibiwa, biannahum yahmuna ash-shari'ata wa mutuna ar-riwayati min tahrifi alladhina yaghluna fi ad-din wal asanida min al-qalbi wal-intihal wal mutashabiha min ta'wili az-zaighin المبتدعين حتى تبقى الشريعة وأهلها على ميزتها. وهذا معنى ما ورد في الصحيحين من حديث المغيرة بن شعبة رضي الله تعالى عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: لا تزال طائفة من أمتي على الحق ظاهرين لا يضرهم من خذلهم ولا من خالفهم حتى ياتي أمر الله. Al-Imam Mulla Ali al-Qari Abu al-Hasan anasema lilipoulizwa hili swali, faujib, pakajibiwa kwa nini wamehusishwa hawa maulama waadilifu kwa kuifanya kazi hii adhim, akasema biannahum, ni kwa sababu wao yahmuna shari'ata, wanaihami sheria. Hawa maulama wanaihami na kuitetea sheria, wamutuna riwayat, na vile vile wanazihami matini za riwaya, min tahrifi alladhina yaghluna fi ddin, kutokana na upotoshaji wa wale ambao wanachupa mipaka katika dini. Wal asanida, bali wanazihami asanid, cheni za ruwat, rijalu sanad wal asanida, Na wanazihami asanid min alqalbi walintihal, kutokana na ugeuzaji na ufanyaji hila. Huwezi ukaja katika ilmu ya riwaya na ukaleta hila na kuyabadilisha mambo, utaumbuka mchana kweupe, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amewaandaa maulama kwa ajili ya kazi hiyo. Bali walmutashabiha, ay wayahmuna almutashabiha, na wanazihami zile nusus zenye kutatiza, min ta'wili zaighin, kutokamana na tafsiri potofu za waliopotea, adhdallin walmubtadi'in, na tafsiri potofu za watu wa bid'ah. Pia huwezi ukawatatiza Waislamu katika almutashabih, kwa sababu tayari maulama wa ahli sunna wameshapita huko na mambo yamewekwa wazi. Ikiwa kuna jambo hujalielewa, kuna aya imekutatiza, hujaelewa maana yake, basi hili ni jambo linaitwa amru nisbi, ni jambo la mtu tu, lakini hakuna utata katika dini. Ikiwa umetatizika, fuatilia maneno ya maulama katika nasi hiyo, utaondoshewa utata. Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Sasa mahala ambapo ninapataka akafikia kusema rahimahullahu ta'ala, wanaifanya kazi hii maulama, na hii kazi imewapa utukufu na heshima. Kwa nini? Hatta tabqa shari'atu wa ahluha, mpaka ibakie sheria na watu wa hiyo sheria, ala mizatiha, juu ya upambanuzi wake. Sheria ibakie wazi, imepambanuka. Wa hadha maana ma warada fi sahihain. Anaendeleza Sheikh anasema, na hii ndiyo maana ya kile ambacho kimekuja katika sahihi mbili, Sahih Bukhari wa Sahih Muslim, min hadithi al-Mughira ibn Shu'ba, ikiwemo hadithi ya al-Mughira ibn Shu'ba. Anasema al-Mughira radhiyallahu ta'ala anhu, amesema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, la tazalu ta'ifatu min ummati, halitoacha kubakia kundi katika umma wangu, ala alhaqi dhahirin, juu ya haki ni lenye kudhihiri, la yadhurruhum, hawezi kuwadhuru watu wa kundi hilo, man khadhalahum, yule ambaye amewanyima nusra, amewatosa, aliyewatosa hawezi akawadhuru, wala man khalafahum, wala yule ambaye amewakhalifu, hatta yati amrullah, mpaka itakapokuja amri ya Allah. Na ahlul ilmi wanaeleza amri ya Allah ni ule wakati ambao Allah atawaondosha waumini wote katika watu wa haki katika mgongo huu wa ardhi, atawaondosha wote. Wasayabqa shirarul khalq, na watabakia watu waovu, wa alaihim taqumu saa. Mpaka wakati huo watu wa haki watakuwepo na watakuwa wamedhihiri. Kwa riwaya hii Al-Mughira bin Shu'ba radhiyallahu ta'ala anhu. Sasa ndugu zangu katika imani, kwa nini nimeanzia kwenye hadithi hii na maneno haya? Hadithi hii pamoja na muongozo huu wa alimun jalil min ulama ahli sunna ni kwamba wameletwa watu wa haq, ulama al-jarh wa ta'dil, ulama sharia, wameletwa maulama wa jarh na ta'dil, maulama wenye kujua sheria kwenye kila zama kwa ajili ya kuitetea dini na kuyasafisha mafundisho ya Uislamu, kiasi ambacho ibakie sheria ya Kiislamu na wabakie hao Waislamu wenye sheria hiyo katika upambanuzi. Idhan barakallahu fikum, miongoni mwa mambo ya muhimu kabisa ambayo Allah anawaandaa watu katika maulama kwenye kila zama ni kwa ajili ya kuitetea sheria, ili sheria ibakie kuwa safi, isiingie mikono ya watu, pasiingie mafundisho ya wapotoshaji katika sheria. Kadhalika wabakie Waislamu katika Uislamu halisi ule ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameutaka Kupitia Qur'ani na kupitia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Idhan at-tamyiz, kupambanua mambo katika dini yetu ni jambo la msingi sana, kiasi ambacho Allah huwaleta mujaddidun min kulli jilin kwa ajili ya kazi hii. Huwaleta wanawachuoni ambao watahuisha sharia na kuondosha dhalala na mikhalafat kwenye sheria ya Allah, hatta yabqa ad-dinu ala as-safa. Wakadhalika nufassilu al-ayat walitastabina sabilu al-mujrimin. Na kama hivyo tunazifafanua ayat ili ipate kufahamika njia ya waovu. Ndiyo kazi ya maulama kuibainisha sheria ili wale wajanja wajanja wapate kujulikana. Sasa ndugu zangu, utawaona maulama wa ahli sunna, ulama usalafia, wanazungumza sana masala ya mumayizat wa khasais almanhaj salafi. Mambo haya ya kutaja vipambanuzi, sifa maalumu, nembo za hii manhaj ya wema waliotangulia. Kwa nini? Ili sisi tubakie katika basira katika jambo hili, na wale waongo katika hili wapate kubainika. Na huu ndio wajibu kwetu sisi Waislamu, kukamata dawa ya haki kwa nyoyo zetu na kwa kauli zetu na kwa matendo yetu. Tuikamate dawa ya haki, as-sunna as-sahiha, bali tupambanuke na wale mukhalifin, wale ambao wako nje ya sunna, tuwe tofauti nao kiasi ambacho hata jamii iliyotuzunguka inapata kufahamu kwamba hawa ni watu wa sunna na hawa ni watu wa bid'a, hawa ni watu wa haq na hawa ni watu wa batil, kwa namna ambavyo tumejipambanua kwenye nyanja zote za dini. Min nahiya al-i'tiqadiyya, ni mamoja katika upande wa itikadi tunapambanuka sisi kwa itikadi yetu ya ahli sunna na itikadi zote za watu wa batil. Min nahiya al-ibadat, katika upande wa ibada, ibada zetu ni tofauti na ibada za watu wa bid'a. Sisi tunasimamia misingi ya dalili, dalili ije ndiyo tufanye, hakuna dalili hatufanyi. Tuko hivyo kwenye ibada zetu. Kadhalika fil muamalat, katika miamala yetu, mafungamano mbalimbali, ima ni ya kibiashara, mafungamano ya kijamii, mafungamano baina ya raia na watawala, mafungamano baina ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Miamala yetu inapambanuka na miamala ya watu waovu. Wa hakadha katika upande wal akhlaq wasuluk, upande wa tabia na maadili. Maadili yetu na tabia zetu tofauti na watu wa batil. Tunasifika na makarimul akhlaq, watu wanasifika na tabia njema na wanajitenga kabisa na zile safasiful akhlaq, tabia duni za hovyo. As-salafiyun hawana tabia hizo. Upande wa akhlaq wasuluk pia wamepambanuka. Wa hakadha fi almanahij ad-da'wiyya, na hivyo hivyo katika mifumo ya kulingania, mifumo yetu ya kulingania Uislamu iko juu ya utaratibu ule wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na masahaba zake. Tuko tofauti na mifumo mingine ya watu wenye kuzua kwenye dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hili jambo ni la lazima kwetu tupambanuke na watu wote wa batili kwenye mambo haya. Sasa mnakumbuka nyinyi katika muhadhara wetu uliopita tulitajiana vipambanuzi viwili katika mumayizat almanhaji salafi, tukataja viwili muhimu sana. Nani anakumbuka? Cha kwanza na cha pili. Fadhal, cha kwanza.
Naam, pamoja umeanza cha pili, lakini cha kwanza ni kwamba Ahlus Sunna wal Jamaa as-salafiyun katika kipambanuzi chao walichokuwa nacho ni wao kujishughulisha na kusimamisha dini ya Allah kwa kutafuta ilmu ya kisheria. Tukaona kwamba ilmu ya kisheria kwa wao ni jambo la thamani ambalo wao wanalipupia kwa kutoa kila ghali na wakati wao wote wakisoma ilmu ya dini. Naam, miza tukaelezea hapo. Kingine, ahsant, ahsant, tahqiqu al-ikhlas fi jamii umuri ad-din, ni kuhakiki ikhlas katika mambo yote ya dini. Hivi ni viwili ambavyo tulivitaja katika muhadhara wetu uliotangulia. Walillahi alhamd, barakallahu fikum. Tuendelee kutaja baadhi yake leo. Miongoni mwa mumayizat katika manhaji hii ya haq ni hichi kipengele cha tatu, almizatu athalitha min mumayizati almanhaji salafi. Kipambanuzi cha tatu ambacho tunakitaja leo miongoni mwa vipambanuzi ambavyo vinaipambanua manhaji hii ya haq, wanatuambia ahlul ilm ni thabatu ahlihi ala alhaq wa adamu taqallubihim kama hiya adatu ahli alahwa'i wal bid'i. Kipambanuzi kingine cha kuipambanua da'wa hii na da'awati nyingine na kinawapambanua masalafi na watu wengine, thabatu ahlihi ala alhaq, ni kuthibiti watu wa manhaji hii, manhaju salaf, kuthibiti watu wa manhaji hii juu ya haq. Ni watu ambao wana thabat katika da'wa yao, wa adamu taqallubihim, na kuto kugeuka geuka kwao, si watu wa kuyumba katika haki. Wakifahamu haki kwa dalili, yathbutuna alayhi, wanathibiti juu yake, na haki hiyo inakuwa ndiyo mfumo wa maisha yao, na katu hawana tabia za kugeuka geuka. Wanasema ulama, kama hiya adatu ahli alahwa'i wal bid'i, kama vile ambavyo ndiyo ada ya watu wa matamanio na watu wa bid'a. Ahlul bid'i la yathbutuna ala halin, watu wa bid'a walivyo katika mifumo yao huwa hawathibiti kwenye hali moja, kwa sababu dini yao ni feki, dini yao ni bid'a, na ndiyo maana hawawezi kuthibiti kwenye hali moja, wanaendana na mazingira. Watu wa bid'a na mukhalafat hubadilika kwa mujibu wa mazingira. Akimpata bosi mpya akamwahidi maslahi mapya, dini yake inabadilika. Ndiyo utaratibu wao ulivyo watu wa batil. Kadhalik akipata misukosuko katika da'wa, akaonjwa katika ule ulinganizi ambao anaufanya, akidai kwamba analingania haki, Allah akimpa mtihani tu akaonjwa, ima kwenye nafsi yake au kwenye mali yake au kwa ahli zake, akapitishwa katika kikaango kidogo, yanqalib, anageuka, wala yasbir, wala hasubiri, anaacha haki kwa sababu ya kuitetea nafsi yake na maslahi yake. Ahlul batil wako hivyo. Tabia hii haipo kwa watu wa haki. Ahlus sunnati wal jamaa wao ni watu wa kuthibiti na kuto kugeuka geuka. Idhan tabia ya undumila kuwili katika da'wa, asubuhi yuko huku, jioni yuko kule, bendera fata upepo, kinyonga bwana, mgeuza rangi. Anta ma'an nas, wewe uko na watu bwana, wakiamini amanta mahum, utaamini nao kwa sababu una watu wako na waangalia. Lakini jioni wakikufuru au wakakengeuka wakaacha sunna, wa anta ma'ahum. Hii sio tabia ya ahlus sunna wal jamaa.
Ukimwona mtu katika da'wa yake, swali lake la kwanza, mko na nani huko? Fulani yupo, wa allan. Huyo hajafahamu da'wa. Huyo ni mtu wa kufuata upepo. Mtu wa haki huuliza, mna hoja gani? Hichi ambacho mnakizungumza hasa hoja zenu ni nini? Ma hiya adillatukum? Dalili zenu ni zipi kiasi ambacho niache hili ambalo mko nalo? Nipe hoja. Kama una hoja huwezi kumtoa hapo, hata kama ni mkwe wake. Na pana watu wanafuata wakwe zao. Baba mkwe yuko huku, ataenda huko huko. Hata kama ni mkwe, tabakia ni mkwe wangu, nitakuheshimu katika hili, utanisamehe. Ha? Na kama nitamkosa mwanao kwa sababu ya hili, alhamdulillah, Allah ataniruzuku mke mwingine, unaweza ukaenda naye pia. Lakini hunitoi katika haki kwa sababu ya ukwe. Unidharau mimi, nimekuoza ulikuwa huna kitu. Pamoja na hayo umenistiri katika kunipa mtoto wako mathalan, lakini nataka dalili. Ahlul haqi hawayumbi kwa sababu yoyote ile.